Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, na kusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, na tumshukuru Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uketie kwenye kiti cha enzi, hakuna wa kufanana na wewe Bwana. Umetuamsha asubuhi ya leo kwa mipango yako kamili, umetutendea yaliyo mema, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wako wanaofuatilia kupitia redio hii. Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako, maana nguvu yako ya ajabu, e Bwana, inagusa maisha yao na kuyabadilisha. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya somo la leo, maana kwa sauti hii, e Bwana, unakwenda kugeuza maisha yao katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninaomba haya yote nikiamini, amen. Pendwa msikilizaji, nitakuwa na mfululizo katika wiki hili kwa somo lenye kichwa kinasema agano la damu. Nitakufundisha jinsi maagano ya damu yanavyofanyika na jinsi ambavyo unaweza ukawa huru kutoka kwenye agano la damu. Ndugu yangu mpendwa, tunaposema agano tunamaanisha patano kati ya pande mbili. Agano ni patano, ni patano zaidi ya mkataba. Agano huwa linahusisha maisha, linahusisha uhai. Agano huwa linahusisha kuvuka kizazi kimoja hata kingine. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa maagano. Yeye anaangalia agano lake alitimize. Ni Mungu mwenye kushika maagano. Yeye kama ameagana na wanadamu ni lazima atimize. Sio mwanadamu hata aseme uongo, akisema amesema Mungu wa mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, tunapozungumzia agano tunazungumzia patano. Katika maandiko maagano yako ya aina mbalimbali. Yalikuweko maagano ya chumvi, yalikuweko maagano ya namna mbalimbali, lakini leo nataka tuzungumze habari ya agano la damu. Ndugu yangu mpendwa, maagano ya damu, watu wanaingia kwenye maagano ya aina mbalimbali, lakini hacha tuchambue vizuri maagano ya damu ni nini. Ndugu yangu mpendwa, ikumbuke ya kwamba damu ni uhai, na tangu mwanzo damu imekuwa ni kitu cha kushangaza katika mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Hata siku ile ya kwanza kabisa, wakati Adamu na Hawa wamefanya dhambi, wakawa wamejificha, wameondoka kwenye uwepo wa Bwana. Bwana anakuja anauliza, Adamu uko wapi? Adamu anasema nimejificha. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, dhambi na kutenga mbali na Mungu, dhambi inafanya Mungu asikuone. Yako mahitaji unayomhitaji Mungu akusaidie, lakini amenyamaza kimya, ni kwa sababu ya uovu. Imeandikwa, sikio la Bwana sio zito hata asiweze kusikia, lakini dhambi zenu zimewatenganisha, zimewafarakanisha. Dhambi ikamfarakanisha Adamu na Hawa, ikamfarakanisha na Mungu wao, wakajificha, wakatafuta majani wakajivika.
Dhambi yoyote unayoifanya inakufanya uwe uchi, unakuwa uchi mpendwa wangu. Dhambi inakufanya uwe uchi, unakuwa kama mtu aliye mtupu. Biblia inasema Adamu na Hawa baada ya kukosa kutenda dhambi, wao wakajikuta wako uchi. Dhambi ni nini? Dhambi ina maana ya kukosa alama, kukosa shabaha, missing the mark. Neno dhambi linatokana na neno katika lugha za asili za Biblia hamatia, maana yake missing the mark, kukosa lengo, kukosa shabaha, yani kwenda kinyume na shabaha ambayo Mungu aliiweka. Dhambi aliwaambia msile matunda ya mti wa katikati, lakini dhambi iliwafanya waweze kula, wakafanya vibaya, wakajikuta wako uchi. Sikiliza mpendwa unayenisikiliza asubuhi ya leo, dhambi yoyote unayoifanya inakufanya uonekane uko uchi mbele za Mungu. Anasema unaona umevaa lakini u uchi. Anakushauri uje upewe mavazi ya heshima kwake. Anakushauri uje uvae mavazi yenye heshima ambayo Mungu mwenyewe anayatoa. Ndugu yangu mpendwa, Mungu alipoona Adamu na Hawa wametenda dhambi, wamejificha, jinsi Mungu wetu alivyo wa huruma, jinsi Mungu wetu alivyo wa upendo, Biblia inasema akachinja mnyama akawavarisha Adamu na Hawa mavazi ya ngozi. Ndugu yangu mpendwa, anapochinjwa mnyama, ina maana iko damu inayomwagika, iko damu inayomwagika. Ndiyo maana Mungu alikataza watu wasile damu pamoja na wanyama, maana damu ni uhai. Damu iliyomwagika, damu ina uhai ndani yake, damu huwa inaongea. Alimwambia Kaini, damu ya nduguyo inanililia kutoka katika ardhi. Moja kati ya sifa ya damu ni kuongea. Damu huwa inasema. Ndiyo maana Mungu alichukua damu iwe eneo la yeye kufanya maagano na wanadamu. Katika nyakati za Agano la Kale, watu wakifanya dhambi walikuwa wakichinja wanyama, na damu inayomwagika ilikuwa inatumika kunyunyiza. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 6 hata wa 8, Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuri, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akainyunyizia watu, akanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano aliyoifanya Bwana katika maneno haya yote, damu ya agano. Ndugu yangu mpendwa, nyakati hizo Musa alichinja kondoo akafanya damu, na damu ikawa ya agano. Watu wakasema maneno haya aliyoyasema Bwana tutayatenda. Asubuhi ya leo ninayo damu zaidi ya damu ya kondoo, damu ya agano, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Hii damu inanena mema kwa ajili yako, inanena ukombozi kwa ajili yako, inanena wokovu kwa ajili yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena utakatifu, inanena utakatifu. Watu wa Israeli wakasema, kwa sababu wamenyunyiziwa damu, maneno yote walioyasikia watayatenda. Na mimi leo niko na agano lililo bora, agano la damu ya Yesu, na kuomba katika jina la Yesu, ingia katika agano hili, ya kwamba utatembea na Bwana, ya kwamba utamtenda dhambi Bwana tena, ya kwamba utatubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Utakimbilia kwa Yesu ili upokee uzima, upokee utakatifu, upokee na wokovu. Ndugu yangu mpendwa, Usiache kuendelea kufuatilia somo hili, maana nitaendelea nalo hapo kesho. Mungu wa mbinguni na akubariki. Damu ya Yesu na inene mema kwa ajili yako siku ya leo. Inene utakaso, inene kibali, inene baraka, inene mafanikio, inene kububujika kiroho, inene njaa ya neno moyoni mwako, inene ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni na kubariki. Ni mimi ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana, nikikutakia baraka za Bwana siku ya leo. Mpendwa msikilizaji, ikiwa unalohitaji lolote, nataka kuwasiliana na mimi, waweza kunipigia simu 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni na akubariki. Mungu wa mbinguni na akuinue, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.